George Miller, a director of Mad Max for Fury Road, lakini pia Mad Max Furiosa ambayo tumeangalia na Mad Max nyingine, amefanya makubwa sana. Aliona fursa ipo kutoka kwenye Fury Road baada ya kumwona Imperator Furiosa amefanya makubwa sana kuwa character ambayo ilikuwa na mafanikio kwa kiasi kikubwa. Anaamua kuitoa Furiosa, lengo ilikuwa moja tu, kuonyesha maisha ya Imperator Furiosa akiwa mdogo kabisa. Furiosa inavyoanza mwanzoni, tunamuona Imperator Furiosa akiwa na mwenzake katika pori moja wakijaribu kuchuma matunda, lakini baadaye wanagundua kwamba kuna wavamizi wameingia ndani ya mji wao, mji ambao ulikuwa umebarikiwa kila kitu, kulikuwa kuna wamama wengi sana humo, kulikuwa kuna Greenland, maji ya kutosha na vitu kama hivyo. Baadaye katika kujitetea wanamteka Furiosa na kwenda naye mbali sana huko kwenye desert. Huko tunaenda kuona au tunaenda kuwa introduce na character mpya kabisa ya Chris Hemsworth ambayo tumeona kwenye baadhi ya movie tofauti tofauti kama Extraction 1 and 2 na Thor na baadhi ya movie nyingine nyingi. Introduction yake inakuwa ya tofauti kabisa kuanzia muonekano, lakini pia characterization yake ni vitu ambavyo kwa baadhi ya watu ambao wamemzoea Chris wanaweza kusema hapakuwa na ulazima wa kumuona Chris ndani ya hii movie, kwani alikuwa mwanzoni alivyoonekana unaweza kusema kama mwigizaji Yesu yule alivyokuwa anaigiza jinsi appearance yake alivyotokea ghafla, lakini characterization yake ilikuwa ina uchizi mwingi ndani yake. Ni mtu ambaye alikuwa na misiala mengi sana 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 sana, kiasi kwamba kuna muda unaweza ukawa bored, kuna muda unaweza kusema no, mimi sijazoea character ya hivi kutoka kwa Chris. Lakini nafikiri kwa namna moja au nyingine George Miller aliona kwamba ili movie iendelee kuuza na kwenda mbali sana, anamhitaji mtu kama yule ambaye ana watu wengi ambao wanamfuatilia. So Imperator Furiosa katika udogo wake anaenda kuwa mikononi mwa Chris Hemsworth akiwa ametekwa na Chris Hemsworth. Leo anamforce Furiosa ataje wapi anapotokea, kwa maana anajua au amesikia kwamba ardhi anayotokea huyu mtoto ni ardhi ambayo imebarikiwa kwa kiasi kikubwa sana, lakini Imperator alikataa. Wakati ametekwa mama yake na Imperator Furiosa alikuwa akimfuatilia nyuma. Baada ya kufika huko wanamkamata baadaye, na mwisho wa siku wanamuua. Hapo inamwekea kisasi kikubwa sana Imperator Furiosa kwamba kuna siku nitalipiza kisasi cha mamangu ambaye ameuliwa na kikundi kikubwa kinachomilikiwa na ujamaa Hemsworth. Katika plani za kulipiza kisasi akiwa chini ya Chris Hemsworth, anafanikiwa baadaye kuhamia katika jamii nyingine ya watu ambao tumeona mwanzoni kabisa katika Fury Road, ambao wenyewe walikuwa wanagaia maji wananchi kwa kuwamwagia na watu wanaokaa wakiwa na vijana wengi sana, lakini pia sehemu ambayo ilikuwa na wasichana wengi ambao muda wote wanazalishwa kwa ajili ya kutafuta tu watoto wa kiume watakaotengeneza jeshi kubwa sana litakaowasaidia kiongozi wao. Huko anajaribu kujitetea tena kujitoa, kwani aligundua kwamba akiishi tu maisha ya kama mwanamke kuna siku anaweza akapoteza ile nafasi yake kulipiza kisasi, kwa sababu hapo wanapolelewa wanawake lengo lao kubwa, kazi yao kubwa ni kuzaa tu na kuangalia kama anazaa mtoto wa kiume basi aingie kwenye jeshi moja kwa moja la kutetea jamii yao. Na baadaye anajaribu kutoroka, mwisho wa siku anarudi, lakini kurudi kwake anarudi kama mtoto wa kiume, kutoka kujionyesha kama mtoto wa kike, alinyoa nywele na kuanza kuishi maisha tofauti kama wanajeshi wengine wa kiume. Hiyo ndio sababu tunamuona kwamba katika jeshi kubwa linaloonekana kwenye Mad Max Fury Road ni wanaume, lakini mwanamke ni mmoja tu. So tunagundua kwamba kumbe alijaribu kujiweka vile ili mradi kujitengenezea mazingira ya kuja kulipiza kisasi baadaye. Mwisho anafanikiwa kulipiza kisasi na mambo yanakuwa safi. Tunamuona namna gani mkono wake ulipotea. Ulipotea baada ya rafiki yake mkubwa kukamatwa, lakini wakati yeye mwenyewe amewekwa ili aone rafiki yake akiteswa akiwa amefungwa mkono mmoja, ajikata mkono ili atoroke mikononi mwa Chris Hemsworth na baadaye ili aje kulipiza kisasi kwa namna hiyo. Kisasi alifanikiwa kukilipa, lakini mazuri mengi tumeona kwenye movie, lakini pia baadhi ya vitu vibaya pia tumeviona. Mazuri cinematic shots, ngumi, zile driving bikes zilikuwa poa sana. Kwa mtu ambaye ameiona Fury Road kwa cinema, yeye ataniambia baadhi ya madhaifu ambayo ameona kwenye hii movie. Mimi na Active Movie Script, hii ni mkeka kidogo kuhusu Furiosa Mad Max Saga. Bye bye.